Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ruhil arwahi wa sirri baqaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hakika yalozungumzwa na wazungumzaji wote ni mazuri, tusiyaharibu. Sheikh Faisal amenikumbusha zamani sisi na wao pia na sote, tukisikia mtu yuaja kutoka Maka alikuwa twasubiri zile picha ndogo zile. So, hawa wengine hata hawajui hawa. Twasubiri zile toka Maka, zawadi nini? Kile kipicha kidogo, kaangalia Al-Kaaba hii, Maka hii, Madina hii, nini. Kila mmoja huona raha. Kila picha zile ziko pale, ndio kitu alikuwa sisi tukisubiri. Mtu akitoka Maka twasubiri hiyo tu ili tupate kuona Al-Kaaba na kuona Hajarul Aswadi na kuona Madina, raha furaha. Siku hizi watoto wetu kabla ya kwenda Maka kwanza huagiziwa, nataka simu, tena simu fulani, au nataka hizo taabu, tena taabu fulani azitaka. Waagiziwa mambo hayo, ndio mahaba ya kupenda mambo ya kheri kwa watoto wetu yameondoka, na twasema ni ulimwengu. Pengine ukisema hivyo, lakini ule ni ulimwengu wa zamani, sasa ni ulimwengu mpya. Huu ulimwengu mpya ndio watuzamisha. Mmoja alikwenda kwa mwenye mansaba akamuuliza suala, mwenye mansaba akamjibisha suala hii. Ule akamwambia la, lakini mimi najua jawabu ni hili. Mwenye mansaba akamwambia bwana, jawabu lenyewe ni hili. Ule akamwambia mwenye ilmu ni bahari, nake ikiwa umefahamu hivyo na mimi nimefahamu hivi, kila mmoja nafahamu ilmu ni bahari. Mwenye akamwambia ndio ukazama. Ilivyokuwa ilmu ni bahari ndio ukazama. Sasa sisi namna tunavyokwenda dunia twaufuata ulimwengu, hatutaki ulimwengu utufuate sisi. Sisi twafuata tu, kumebadilika hili limekuwa hili, limebadilika hili limekuwa hili. Ndio mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam yametoka na yatoka. Leo wangapi watajiwa Mtume hata nafsi zao hazitaharak? Leo wangapi mtu atajiwa Maka hata nafsi yake haitaharak? Leo wangapi watajiwa Madina hata nafsi zao hazitaharak? Leo wangapi watu huenda hija na umra, ule jirani yake hajui? Kwa ajili imekuwa ni jambo la kawaida tu. Lakini zamani mtu endo Maka, mji mzima upata habari. Mtu yuwarudi, mji mzima hutoka barabarani kumpokea. Kwa ajili ya nini? Ajulikana kule anapotoka si pahali pa kawaida. Sisi kule kwetu mtu akienda Maka watu wote huingia mpaka ndani ya maji. Ilikuwa tukifahamu baharini kule ndao, mtu endo haji, basi umma mji mzima hutoka wakaingia mpaka ndani ya maji wakampandisha kwenye jahazi. Endo Lamu, Lamu endo hija. Na akirudi vile vile watu humsubiri baharini kwa kumfahamisha yule na kumfahamisha alobakia na wale wanaoinukia kwa huyu atoka pahali pakubwa, huyu atoka Maka, huyu atoka kumzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakubaki mtu. Hivi sasa watu wenda wakirudi hata habari hakuna. Kwa ye mwenyewe pengine hana habari kwa amekwenda Maka, hata watu kujua ye mwenyewe pia pengine hajui. Kwa ajili tumetolewa yale mahaba ambayo kwamba yalokuwa ndani ya nyoyo zetu, tuliwekwa na wazee wetu wa kupenda mambo ya kheri. Na haya yaenda kwenda yote mpaka kwenye ilmu. Zamani kijana akienda madarasa alikuwa ashashiwa, asherehekewa kwa huyo endo madarasa, akisoma asherehekewa, akiingia juzu.
Hutolewa sadaka na yeye mwenyewe akapawa zawadi. Akifika kwenye Abjad hutolewa sadaka. Akifika kwenye Iqra hutolewa sadaka. Akiingia mswahafu hutolewa sadaka. Akifika Suratul An'ami hutolewa sadaka. Akifika Yasin hutolewa sadaka. Akimaliza mswahafu usiulize ziko wapi hizo. Nani tena? Madarasa zamani yako tukiletewa kila siku tutu na bisi sijui na nini, zikija huyu amefika Iqra, huyu amefika Yasini, huyu. Siku hizi kwisha, hakuna tena. Kwa ajili hatuna tena nafasi ya mambo kama hayo sisi. Nafasi tunao mambo mengine. Ikhwatal iman, ilmu yapotea. Tulab tusomeni, walimu tusomesheni, na tujaribu watoto kuwatia mahaba katika mambo haya, na yaanza majumbani yakamalizika kwenye madaris, kukamalizika kwenye madaris. Alhamdulillah tumehudhuria na kitu tulofurahi, na mimi kilomfurahisha hasa sehemu kama hii Markazul Imamu Nawawi, kwanza ni kuwaona vijana wadogo wanasoma maulidi wenyewe, tena kwa hifdhi. Wamjenga nini? Wamwambia yule kijana, haya mambo ni yako, haya mambo yataikana wewe uyasome. Leo sisi hasa tukisema tariqatu Ali Baalawi, vitu vote vitu vya vitabu tu, hakuna hifdhi. Leo tusoma maulidi baada ya lishai tazi kazimika, utakariri ya Rabbi swali mara 100 mpaka tazi rudi. Bahati siku hizi simu ziko hutusaidia, lakini hata ile ya Rabbi swali tuitoa kila siku hakuna alohifadhi. Kwa ajili kuhifadhi ni kujitolea, sio? Sikuhifadhi ni kusoma sana. Leo oza mimi nikawa natoa kasida, niko hapa mbele, sisemi kiongozi, lakini hukaa mbele. Lakini leo nikitaka kusoma alhamdulillahi alqawi sultanu mpaka nifungue kitabu. Kwa nini mpaka nifungue kitabu? Siwezi kusoma kwa hifdhi. Ya Rabbi salli, ya Rabba sama, baiti kadhaa hatuwezi kusoma kwa hifdhi kwa ajili hatujawa na ihtimamu nazo, hatujaziona kuwa ni muhimu. Lau kama uliona kuwa ni muhimu ungalizihifadhi. Lakini tumeona picha mzuri hapa, vijana wanatusomea kwa hifdhi, na yatakikana katika madarisi zetu. Ustadh Muhammad yuko, Ustadh Faisal yuko na wengineo, Sayyidi yuko hapa. Madarisi zetu tujaribu hivi vitu vyetu, wajaribu kuzihifadhi, waone umuhimu wake, na si kuhifadhi tu. Leo mtoto akihifadhi Sumtudurar, yani mfano mtu amehifadhi Sumtudurar, lazima kile alichokihifadhi atataka kukijua. Mimi nimehifadhi nini? Kujua kwake ni maana ni kusoma, na kuijua Sumtudurar ni maana umezijua ilmu nyingi zilizoko ndani ya Sumtudurar. Husomi kuwa ni sira tu, wasoma kuwa ni elimu iliyoko ndani ya Sumtudurar. Sumtudurar eno elimu hapo umemsikia Ustadh Said ya ilmu ya miqati iko ndani, ilmu ya mantiki iko ndani, ilmu ya balagha iko ndani, ilmu ya sarfa iko ndani, ilmu ya tasawufi usiulize, zote ziko ndani. Sasa mtoto ukiwa ameihifadhi akaisoma Sumtudurar akataka kuifahamu, sio kuwa asoma sira tu, bali ndani yake apata kila kitu. Leo mwambie mtoto alhamdulillahi alqawiyi sultanu, wataka kumtafsiria sasa. Kuna tafsiri ya juu tu alhamdulillahi alqawiyi, lakini kuna tafsiri sasa mwambie kwa nini hapa kuna al, hii al nini, hii lillahi, hii lamu ni kitu gani, hii sultanu huu, kwa nini imekuja sultanu huu ni nini? Hiyo ndo ilmu sasa mtoto asoma. Huku wasoma maulidi, huku wamjua kwa ulema wenye maulidi, si wale wanaosema hupiga matwari tu na kula pilau. Twapiga matwari, twala pilau, na ukija tutakusomesha. Ni mtu alikuwa alim. Ukaenda katika masala ya jiografia ni hayo mpaka mwisho, ukaenda katika masala ya miqati, ukaenda katika masala ya mantiki, ndani zote ziko. Ngala mwisho tu alivyosema ajmaltu fi wasfi alhabibi wa shanihi, mwisho wa Sumtudurar, walahu alula fi majdihi wa makanihi awsafu izzin qad ta'ala majduha akhadhat ala najmi suhabi inanihi. Hasa mueleze mwanafunzi akhadhat ala najmi suhabi inanihi, hapo unamuingia katika ilmu ya anga sasa huko, kwamba kumbe madarasa yasomwa hayo. Manake siku hizi wakati umekwisha. Manake siku hizi waambiwa ukitaka baadhi ya ilmu madarasa hazisomeshwi. Ukitaka masala ya jiografia enda skuli, ukitaka hesabu enda skuli, ukitaka nini enda skuli. Mpaka baadhi ya madarisi maal asaf yapunguzwa masomo. Masomo haya atasoma skuli, masomo haya atasoma madarasa, lakini madarasa ndio husomeshwa kila kitu shekhe. Wale walioko skuli wametukua kwetu, tulipowaachia wakasema tumepata ubwete tu, lakini asli sasa vitu kama hivi vatakikana watoto wafundishwe, watafsiriwe Sumtu Durar, watafsiriwe Barzanji, watafsiriwe Adhiya Ulame, watafsiriwe Ad-Daibai, ili wajue kuna nini. La kwanza ni hilo, na la pili lililonifurahisha namalizia ni Said aliposema hapa tukisomesha an-nususu sariha, ni maana kwasomeshwa an-nususu sariha. An-nususu sariha nini maana yake? Kwasomeshwa vitabu ambavyo kwamba vya kuieleza twarika yetu. Leo twarika yapigwa vita kila pahali, leo twarika yashambuliwa kila pahali, na mitandao ni hii iko wazi. Hata wewe, hata ule kijana mdogo ajua. Leo utasikia bwana, kwa nini jambo hili, kwa nini jambo hili, kwa nini jambo hili, wayapata kwenye nini? Mitandao. Sasa tukitowafundisha wataathirika. Na ndio katika madarisi zetu yani muhimu sana somo la tasawufi libakie. Somo la tasawufi, madarasa ya twarika ikiwa haina tasawufi, somo ya tasawufi bado haijawa ni ya twarika, bado hakuna tasawufi ndani yake, hawasomeshwi, bado haijawa. Na ndio somo lililopata bahati la kwanza kuondoshwa. Lakini ulamai wetu walikuwa wakituwekea halakati haswa baada al-magharibi, kusomeshwa twarika, kusomesha tasawuf, kujua sisi ni kina nani, tumetoka wapi, twaenda wapi. Ikhwatal iman, ya kuzungumzwa ni mengi, lakini tumefurahi sana kwa hudhuri kama hii, na muhimu sasa ni sisi tufanye bidii katika kusoma, na wenye kusomesha nao wafanye bidii katika kusomesha, ili haya tunaoyafanya yabakie, yanabakishwa kwa ilmu kabisa. Na katika mambo yetu yote eno ilmu, umesikia hapa miujiza ya Mtume iliyotajwa, Al-Imam Al-Habshi ameitaja katika siku ndogo tu, fadhahara ala yadayhi min adhimi al-mu'jizat ma yadullu ala annahu ashrafu ahli al-ardi was-samawat faminha takthiru al-qalil wa bur'u al-alil wa taslimu hajar wa ta'atu ash-shajar wa inshiqaqu al-qamar wal ikhbaru bil mughayyabat wa haninu al-jiz'i alladhi huwa min akbari al-ayat wa shahadatu adh-dhabbi lahu wal ghazala bin nubuwati war risala. Ukienda katika shamaili yote iko katika Sumtu Durar. Tusomesheni ili tuendelee. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naomba radhi kwa kuzidisha baadhi ya daqaiq. Sayyid, tuomba radhi. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.